Bismillahirrahmanirrahim. Baada ya kumshukuru Mola na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa majina naitwa Muhammad Hashim Abdullah. Mimi ni member CIPK kaunti ya Mombasa. Ninalozungumzia masala kuhusu amani. Sana nazungumzia tusiombe kiongozi kwanza, kwanza tuombe amani. Tuweza kuwa na kiongozi lakini kiwa hakuna amani kiongozi hana faida yoyote. Kama mfano majirani zetu utaona Somalia wana viongozi lakini amani hakuna. Utaona ile vile nchi ilivyokaa. Na usia au nasaha wa Kenya kwamba tulivyoanza kampeni mpaka tumefika kupiga kura, mpaka tumemaliza kupiga kura, tumedumu na amani, mpaka tumechaguliwa rais wa Kenya pia vile vile tumedumu na amani. Na hapa kubakiepo pia tudumisheni amani. Kila mtu anaweza kutetea haki yake. Kama tulimuona jana kiongozi wa Azimio amepeleka kanta kotini ili kwenda kutetea haki. Kwa hiyo tusipigane kelele kwamba tumweteni atetee haki yake mpaka atakapofikia, sisi tuweni na amani. Tukikosa amani basi itakuwa hakuna nchi. Hata kiongozi wa Azimio akipewa rais, ikiwa hakuna amani itakuwa hakuna nchi. Itakuwa kama wenzetu jirani tu. Ukiangalia Somalia, kukosa amani kwa dakika moja ni dhiki sana, kama tulivyoona mwaka 2007 dhiki iliyoingia Kenya ni kama mfano kiama kimesimama. Hakuna nchi nzuri au nchi tajiri katika Afrika kama Somalia. Somalia wale wana mazao kila tofauti, upande wa bahari, upande wa msituni, lakini hawana amani, hawana faida nao. Kwa hiyo yule atakayechaguliwa, kama sisi wa Kenya tukubalini kwamba huu ndiye rais wetu. Tuweze asubuhi kuamka salama, watoto wetu waweze kwenda kusoma madrasa na skuli, waweze kutafuta unga wako asubuhi, uangalie familia yako. Nikitoa mfano, niliona kanda moja ya BBC sehemu za Dadaab kule Garissa, msichana aile asumulia kukosa amani Somalia, sema nimekimbia na familia mzima kwenye gari, kifika barandiani kukimbia gari ile kapigwa bomu ile, watu wote wakafanya nini? Wakafariki. Yeye kwa kisichana kidogo hajui aende wapi na uko wapi, uko msituni. Wakapita msafara mwingine, wakawa ule msafara ukawa mwema, akamtukua msichana ule, wamekuja naye Kenya Dadaab kule. Ile msichana ameolelewa mpaka ameolewa, hakuona familia yake. Sababu ni nini? Sababu nchi haina amani. Haya ndio matokeo ya nchi kukosa amani. Nchi ikiwa haina amani, matokeo yake ni kama haya. Wewe fanya matezo, ukose babako, mamako mdogo, hujui waenda wapi na uko msituni, na msituni wajua kula wanyama hatari tofauti, lakini bahati akabahatika akatukuliwa. Kwa hivyo na sisi tusiangalie rais kabila fulani, rais yote mwanadamu, tumeombwa na Mwenyezi Mungu atakaingia rais. Kwa hivyo tukubalini kwamba huu ndiye rais wetu. Amani iweze kudumu katika nchi yetu ya Kenya na iwe ni picha nzuri katika nchi za Kiafrika au ulimwengu uzima, kwamba Wakenya wakifanya jambo hufanya na amani. Kwa haya inshallah Mwenyezi Mungu atutie taufiki kwa yote tuliyozungumza, atutakabalie inshallah. Tukiondoka hapa tuondoke na ujumbe wa kuweza kutangaza amani. Salamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.